Karibu tena mpenzi msikilizaji, naitwa Dr. Nature au unaweza ukaniita Dr. Yusufu Mohamed, ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Na leo nataka nimekusogezea tip moja nzuri ambayo inaweza ikakusaidia wewe au rafiki yako, ndugu yako ambaye anahangaika na ugonjwa ambao haujui hata ufanye nini. Lakini huenda video hii ikawa ni video ya matumaini kwako na ikakusaidia kumsaidia kuokoa uhai wake na kumpunguzia maumivu. Kwa kawaida ugonjwa wowote ambao unakuwa unaupata, iwe ni ugonjwa wa kiungo chochote kile, iwe ni figo, iwe ni ubongo, iwe ni misuli, yaani ugonjwa wowote ambao uko sehemu yoyote ile ambao inahusisha mfumo wowote ule katika ile mifumo yote ya ambayo inaunda mwili wa binadamu, huo ugonjwa unakuwa unahusianishwa na seli. Yaani lazima kuna seli fulani ambazo zinakuwa zimekufa au seli fulani ambazo zinakuwa zimeharibika. Kwa hivyo namna pekee ambayo unaweza ukafanya kujisaidia mwenyewe ni kuzishughulikia hizo seli. Nataka hii video siwe ndefu sana ili uweze kupata tu moja kwa moja kile ambacho natamani uweze kukifahamu. Na kitu cha pekee ni kwamba kitu chochote ambacho unakiona kwenye mwili wako, iwe ni kichwa, ngozi, damu, meno, miguu, misuli, vyote vimeundwa na seli. Binadamu ana seli nyingi sana, yani ni seli trilioni 75 mpaka trilioni 100. Ni seli nyingi sana ambazo hizi seli zote zinahitaji chakula, zinahitaji kutoa taka mwili, ni vitu ambavyo viko hai. Kwa hivyo vinapokuwa vinaharibiwa au vinapokuwa vinakufa, inategemeana sasa ipo katika hali gani. Unajua zinapokuwa zinakufa, zinapoharibiwa, kuna zingine ambazo mwili unazitengeneza ili kuendelea kuutunza mwili uwe katika hali nzuri. Sasa inategemeana, je, ile kasi ya kuzalishwa zile seli mpya na ile kasi ya kufa au kuharibiwa, ipi ni kubwa zaidi? Kama ile kasi ya kufa au kuharibiwa ni kubwa kuliko ile ya seli zinazozalishwa, inapelekea kwamba mtu anakuwa katika hali ya ugonjwa, au kama ni umri unaenda, mtu ndo anavyozidi kuzeeka na ndivyo ambavyo yale magonjwa ya uzee yanapokuwa ni mengi. Kwa hiyo kumbe issue kubwa hapo ni swala zima la seli. Tunapozungumzia seli inapokuwa katika hali nzuri, tayari wewe afya yako ipo katika hali nzuri. Sasa unaweza ukawa umepata ugonjwa, kwa mfano umepata kisukari au umepata saratani au umepata pressure au una ugonjwa umeparalyze, una kiharusi au una ugonjwa wa moyo au una ugonjwa wa ubongo au magonjwa mengine mengi kama ya design hiyo. Unapokuwa na ugonjwa kama huo, maana yake seli zimekufa nyingi au seli nyingi zimeharibiwa, na hivyo mwili upo katika hali ya ugonjwa, unahitaji msaada. Sasa unawezaje kupata msaada? Ukitumia dawa nyingi ambazo tunazitumia labda hospitali, zinaweza zikakupatia nafuu au zinaweza zisikusaidie kabisa. Na unaweza ukawa labda umejaribu kutumia tiba zile za kutumia virutubisho kwa mfano. Labda umepata tangazo kutoka kwenye kampuni fulani na fulani, kuna virutubisho vizuri vinasaidia kurutubisha seli, seli zinakuwa zinarudi katika hali yake nzuri. Ni kweli inawezekana ikawa zinasaidia, lakini pia kuna baadhi ya magonjwa ambayo hizo tiba haziwezi kusaidia. Kwa maana gani? Unapokuwa unatumia virutubisho, kwa mfano ni virutubisho vya kurutubisha kiungo fulani au kurutubisha mfumo fulani, unapokuwa unatumia kile kirutubisho kinakwenda kurutubisha zile seli ambazo angalau zimeumia kwa kiasi fulani. Lakini kama zile seli zimeumia kwa kiwango ambacho haziwezi kurudi tena, maana yake unahitaji tiba ya kukusaidia kurudisha zile seli zirudi katika hali yake ya kiafya tena. Kwa hiyo maana yake unatakiwa kuzalisha seli zingine, yani kuleta mbadala wa seli zingine ambazo zina hali nzuri. Yaani ni kama vile mmea ukishakauka hauwezi ukasema unaenda kumwagilia ili urudi. Ukishakauka umekufa, umekufa moja kwa moja. Ni kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umetumia madawa mengi hayasaidii, umetumia virutubisho havisaidii. Mwisho wa siku mgonjwa umerudishwa nyumbani, unaambiwa nenda kwenye maombi, subiri siku yako ya kufa. Lakini bado kuna habari njema ambayo inaweza ikakusaidia kutibu ugonjwa wako kwa hatua ambayo ni ya uhakika zaidi. Na hapa nakuletea product ambayo imetengenezwa kwa seli ambazo zinaweza kutengeneza au kusaidia mwili kutengeneza seli nyingine, seli ambazo ni mpya, seli ambazo zinakuwa zina afya sasa, afya ambayo ni kamili. Na hii product inaitwa kama unaweza ukaisoma hapa, inaitwa, unaweza ukaisoma vizuri hapa, inaitwa UG Care. Inaitwa UG Care. Na sasa hivi inaitwa UG Care Plus. Ni product ambayo Inasaidia mwili kutengeneza seli zingine, kutengeneza seli ambazo ziko hai kwa kutokana na zile seli shina ambazo tayari unazo. Ni sayansi fulani ambayo hujaizoea, nafahamu. Najua una maswali mengi ya kujiuliza. Na tamani sana uweze kuniuliza. Nitafurahi sana kusikia, kupata simu yako au message yako kutaka kujua zaidi. Lakini nimeona katika practice yangu wagonjwa wengi wenye magonjwa yale ambayo yameshindikana sehemu zote, yameshindikana, ambayo hata ukijaribu kuelezea pathophysiology haieleweki, lakini hii product imewasaidia wagonjwa wa design hiyo. Kwa hiyo inawezekana ukawa una hali mbaya au ni ndugu yako ana shida hiyo, usisite. Tunaweza tukawasiliana. Namba yangu ya simu ni 0767759137. Ni product ambayo kwa kweli ninaiamini na imethibitishwa kisayansi na imesajiliwa hapa Tanzania. Sio tiba ya asili kwamba ni mizizi au ni tiba ya kiteknolojia ya kisayansi ya kisasa ambayo inaweza kwa kweli ikasaidia maisha yako. Naamini umejifunza kitu. Kama una maswali, hakikisha kwamba unaniuliza vizuri, nitakufafanulia. Na pia kama unahitaji product zinapatikana Tanzania nzima, au pia tunaweza tukakutumia kama uko mbali na sehemu ya ofisi. Karibu sana na Mungu akubariki.